Kijana yangu.
Mzuri sana mzee wa Mbilianga kijiji. Ukoaje?
Niko mzuri.
Naona unakula pole pole ukitembea.
Kwa tu pole pole. Naenda hapo kwa mama Pima.
Okay. Oh, bado anafanya hiyo kazi yake?
Basi siku hizi yake ni tamu.
Mzee wa Mbilianga wewe. Hii kijiji. Unajua kila sehemu.
Huko. Sisi ndio tulianzisha hii kijiji. Unaona hapo chini?
Yes.
Hakukuwa na miti yoyote. Sisi ndio tulipanda.
Okay.
Sisi ndio tulikuwa na beba hiyo mchanga, tunaweka huko mlima.
Mlifanya kazi mzuri.
Tutupande hiyo miti. Ilikuwa mawe.
Aha. Mimi hata nakumbuka nikizaliwa ilikuwa hapo.
Sasa hii kijiji yetu imeanza kuwa na maoso.
Maoso gani?
Maoso yani inaosa. Kuna huyu kijana wa Waswa. Anataka kuoa msichana wa King.
Huyu kijana so huyu Sipati.
Sipati. Anataka kuoa msichana wa King.
Okay.
Na hili jambo halijanifurahisha.
Msichana wa King yupi huyu?
Huyu msichana anajua anaitwanga jina ya Kisungu. Si Pyanga ama si.
Oh, Swin Bianga.
Huyo.
Aha.
Anataka kuolewa na huyu kijana.
Aha.
Na mimi kama mzee wa kijiji ninapinga sana.
Unapinga? Sasa kwa nini mzee?
Kwa nini? Unajua kijana anakaanga Nairobi.
Namuona huko. Namuona huko sana.
Kwa nini aoane huyu msichana aoe mtu wa Nairobi?
Oh.
Ili hali huku kuna vijana hata kama wewe.
Sasa mzee, na hiyo umri yako mzuri, miaka imeenda. Mambo kama hiyo ni ya kuhusu ya nini? Mind your business mzee. Hiyo umri yako acha kufuatilia ya vijana wadogo wadogo wakipendana wamependana. Sasa wewe mbona unafuatilia mambo kama?
Wewe unanitusi.
Sija kutusi.
Unajua nimesikia business ni matusi kubwa sana.
Hapana mzee, business si matusi. Najaribu kumaanisha shughulika na maisha yako.
Kijana, una heshima kwa wazee, si ndio?
Nakuheshimu kabisa.
Ama unaniona jinsi nilivyo, unanidharau.
Hapana, nakuheshimu kabisa, lakini acha nikwambie. Hao vijana wenzangu kama wamependana ni sawa.
Yakobo, wewe umekwanga tu kijana mtoko, nikikuona tu ukiwa mtoko ukitoshana na hii kiatu hapa.
Yes.
Sasa umekuwa mkubwa, umenishinda urefu, unaanza ni advice mimi, si ndio?
Sija kwa advice mzee. Sija kwa advice.
Usifikiri sisi wasee, unajua sisi wasee tunaona mbali sana.
Ukweli. Mnaona mbali.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Lakini mzee, hao wakipendana, wewe unajua mapenzi ni nini? Wewe jiulize, wakati ulikuwa umependana na huyo mke wako, ule mzee wa kijiji wa ile wa hiyo wakati angeingilia kati na
Mimi sikupendana na mke wangu. Mimi sikupendana na mke wangu. Mimi walinituma vijana wakaniletea.
By force.
Mke alipepwa akaletwa kwa nyumba.
Oh. Sasa nimeona. Nyinyi ndio wazee kwa sababu mlilazimisha kuletewa, mtaka kulazimisha saa hii, si ndio? Kwa sababu wewe ulilazimisha.
Hiyo ndio culture. Hiyo ndio tradition.
Sasa hizo tradition tunamalizana nazo. Tunamalizana nazo. Hizo tradition za upuzi tunaachana nazo. Tunaachana nazo kabisa.
Unajaribu kumaanisha nini?
Na maanisha aje? Saa hii tuko kwa ulimwengu wa kisasa, digital edition. Ha? Saa ile mambo ya zamani ile yenu ya kulazimisha wasichana, sijui mnalazimishiwa, mnatafutiwa, mnachukua wasichana kwa nguvu, saa hii hakuna. Msichana akishapendana na kijana ni mambo yao hiyo. Waacha waoane, waishi maisha mazuri. Wewe kazi yako kama mzee wa kijiji ni kuenda ukalisha hao vijana, uwapee advice venye wanaweza kaa vizuri, si kuwapinga.
Hapana.
Eh?
Mimi nafuata tamaduni na kitamaduni na sheria.
Hiyo tamaduni yako sasa mzee imeisha, imepitwa na wakati.
Ni wewe ndio umepitwa na wakati.
Sawa mzee, lakini mimi sikubaliani na wewe hata kidogo. Sikubaliani na wewe hata dakika moja.
Yakobo, ndio uchunge ng'ombe. Unajua Yakobo alikuwa mtu wa kuchunga ng'ombe kwa Biblia.
Najua, na alikuwa mtu wa Mungu sana. Sasa
Na uanze kutumia hizi simu zinalipukanga hizi.
Okay, zinalipuka aje mzee?
Hivi vitu zinalipuka hizi.
Zinalipuka aje?
Hii simu si mzuri.
Hata shika uone, haiwezi lipuka.
Sitaki ilipukia kwa mikono yangu. Yakobo, ndio uchunge ng'ombe.
Okay. Sawa, tuonane mzee.
Ni wewe. Mkubwa.
Yes.
Habari yako?
Poa sana. Nakuona umenitembelea.
Uko mzuri? Nimekutembelea kitoko. Unaenda kwa ofisi?
Ya, natoka. Ya.
Sasa niko na malilio. Kuna mambo ambayo inaendelea kwa hii kijiji
Mambo gani hiyo?
Ambayo sijapenda.
Mambo gani hiyo?
Huyu kijana wa Waswa anataka kuoa msichana wa King.
Kijana huyo anakaa Nairobi.
Eh, huyu anakaa Nairobi, sipati.
Oho.
Amekuja kijijini, sasa anataka kuoa msichana wa King na mimi naona si support hiyo kwa sababu nataka huyu msichana aolewe na kijana mwenye anatoka kwa hii kijiji.
Sasa msichana mwenye anatoka kwa kijiji anafaa kuolewa na kijana mwenye anatoka kwa kijiji.
Bas, kumbe unanisupport. Kumbe unanisupport.
Mimi hata siko na wewe, nakuuliza.
Oh.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua tunafuata mambo ya mila na sturi.
Saa hii mambo na mila, saa hii mambo na mila na desturi iliisha.
Na desturi.
Saa hii wanaitanga digital.
Mbona wewe na Yakobo mnakaa kuongea lugha moja? Nimekutana na kijana Yakobo.
Sio Yakobo, watu kama wamependana wacha wapendane.
Hapana, mimi nakataa. Sipati hata oa huyo msichana wa king, wa mfalme.
Unakataa kama nani?
Kama mzee wa kijiji.
Na sisi tunakataa kama viongozi wa saa hii.
Nyinyi ni wale watu ambao umeweka kwa cheo na mtaki kushughulikia wananchi kama mimi. Manake nimekuja na malilio naona nikeuka.
Sio malilio.
Naenda kuweka signature na wasee wenzangu, signature 13 utolewe.
Mzee tafadhali. Mzee tafadhali, enda nyumbani, kaa na wazee. Chungeni ng'ombe ama muongee mambo ya kuendeleza uchumi. Wewe sasa mzee, watoto wadogo wamependana, wewe ndo huyo hutaki waoane, kwa nini?
Mimi niende nichunge ng'ombe.
Enda uchunge ng'ombe ama utafute wazee wa kijiji, mkae muongee mambo ya kijiji.
Sijapenda sana, sijapenda.
Enda na hata usipende kabisa.
Bianca.
Babe, nilikuwa nimekumiss.
Mi ndio niliangukia. Nataka tu nikuoe. By the way, mi nimeona we ni good girl. Nataka tuoane, tuishi maisha mazuri, tujienjoy. Ile hela yenye nimetafuta kidogo kidogo. Si unajua nimetoka Nairobi. Sitaki usumbuane na watu kwa hii mtaa, watu wajielewi. Watu hawana mwelekeo. At least mtu kama mimi. Nataka tuishi wote na ukuwe mtu focused.
So unamaanisha tutaenda nawe Nairobi? Umekuja kunioa alafu tuende Nairobi?
Nataka kwanza tujenge. Nataka tujenge juu pesa zenye niko nazo, nataka tujenge. At least tukijenga tukienda Nairobi itakuwa sawa. Sijui kama wazazi wako watakubali.
Wazazi wangu
Labda unajua wangu washakubali. Wangu washakubali. Lakini yani najua wewe ni watajiri sasa. Wewe ni wa king. Sijui king kama atanielewa. Atanielewa huyo.
hawezi kataa. So unakuja tu unaongea nao vizuri, hawezi kataa. Hata ukikataa mimi nakupenda, mimi siwezi kubali kuoleka na mtu mwingine kama si wewe.
Unajua unaweza kubali ndio, lakini mzazi atapinga. Na mimi unajua mimi nakupenda for real.
Mzazi
Mimi nakupenda kabisa na nataka Unajua yani wewe unafanya nashindwa hata kulala. Siku hizi huwa nakesha tu. Naona vitu tunafanya mchana wote. Usiku ni kureplay tu kwa akili yangu. Nikilala, yani tunacheza kwa ndoto. Like unaona vitu zenye tunafanya tu hizi zote huwa zinabaki kwa mind yangu. Usiku nikilala ni kujinice tu usiku na kuota. Yaani naona tu wewe ndio mwanamke wangu wa maisha. Na tena utanizalia watoto tuishi wote.
Kwanza nangoja hiyo moment ya kuishi wote, tuko na watoto wetu. Wewe unaitwa daddy, mimi naitwa mami. Wow. Hiyo time tu ndio nangoja. Hope to it will come soon.
Na mimi naona wewe ni mtu unaelewa na wewe ni mtu uko focus. Usikuje ukachanganywa na watu. Oh, pita huku uoleke huku, pita huku uoleke huku nini. Kuwa tu na focus. Kama ni spati ni spati. Juu mimi by the way mimi hujiamini kama mwanaume. For sure. Like mimi hata naweza enda nikafanyie mtu mjengo. Tu yani nimfanyie mjengo nipate pesa ili nikukee. Uishi mzuri, uenjoy life. Like mi ni msee bora unionyeshe yenyewe you are serious with me. I will show you I'm real man. Mi ni mtu real. But for real naona tukienda far. Niko na dream. Oh, maenda America.
Sijaienda, nasikianga tu America, but sinajua utanipeleka siku moja babe.
Pia mi sijaienda, niko na dream ya kuenda huko.
Hata mi niko na dream ya kwenda London, niende Nigeria. Yaani nataka tutembee, tujienjoy.
Twende London tu watch game live live.
Tuende tuwatch huko World Cup. Tunajienjoy tu sika tutakuwa couples.
Unajua watu wanawatchingi kwa TV, lakini sasa watatuwatch kwa hiyo TV sisi tukiwa na wewe huko London.
Tukiwa live huko. Tunalipa VIP alafu tunakaa mbele. So unajua huko tutakuwa tunaonyeshwa tu live. Hao wenye wana watch wanatuwatch sisi tukiwa huko live.
Na mimi nitasalimia watu.
Unaona hiyo life yetu itakuwa poa. Natamani tu siku ifike.
Maisha ni mazuri huku nje, bora ukuwe focused.
Na tena ukijipanga uko sawa.
Unaona, ukijielewa, like saizi watu ni kujitafuta, wewe unajitafuta wewe ni utakaa maisha gani? Mimi najitafuta mimi nitakaa life gani? Like tujajipata bado. But sasa venye nimekupata wewe,
Tena tukikuwa pamoja tunaamua ni nini tunaweza fanya kwa maisha yenye inaweza tu tusikuendeleza ama tukuweka mbele.
tuendeleze. Hivyo tu ndio tutajienjoy maisha, tutakuwa tunaburudika. Yaani tuko na freedom. By the way, environment hapa imenibamba. Like hewa iko sawa. Hapa panaita, hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa mzee mwingine hapo hapo.
Na si wamejipanga.
Hata sisi tukitia bidii tutakuja tujenge plot yetu huku.
Mimi nataka nifikishe. Unaona mimi niko na dream ya kujenga tu ghorofa ifike huko juu.
Yaani nataka maisha yangu mimi na wewe tukue sawa.
Niko na dream ya kujenga ghorofa ifike huko juu.
Si unaona? Tutakuwa sawa.
Mchenge kwa shamba ya nani? Mnaongelea dream yenu kwa shamba ya nani? Tokeni hapa.
Huyu ni nani?
Tena shangaa na huyu mzee anafanya nini hapa?
Unataka nini msee wewe, msichana wewe?
Huyu mzee unatafuta nini hapa? Umekuja unatuharibia starehe zetu. Sisi tunapanga future yetu.
Mko kwa shamba yangu, mko kwa shamba yangu.
Hii ni shamba yako.
Enda kwa baba yako wewe.
Huyu mna relate.
Huyu sijui ndo mzee wa kijiji ama sijui ndo nasikianga nani.
Yes, yes, correct. Kumbe unajua mimi ni mzee wa kijiji.
Wewe mzee wa kijiji.
Mbona venye anakaa babe, huyu atatuambia nini?
Mzee wa kijiji.
Yes, kijana.
Habari yako?
Sorry.
Unapitia park, yaani unapitia nyuma yetu.
Si mko kwa shamba yangu na
Una nia gani? Hatujakataa tuko kwa shamba yako, lakini we have to talk.
wacha kunitusi. Ongea lugha ambayo
Asikii Kiingereza.
Wewe ukimwangalia huyu anakaa kuwa na shamba.
Oh, si shamba yake.
Hii si shamba yake.
We mzee, acha uongo.
Juu yeye ni mzee wa kijiji, sasa anaona tu kila shamba ni yake.
wewe msichana wa mfalme wewe.
Mi saa hizi sitaki kugombana, hata unanielewa. Mimi saa hii nimefall in love.
Kasa baba, hata tungekuwa na kakitu.
Mi saa hii nataka maisha na bebu wangu.
Tunataka life yetu ikuwe poa.
Tutaishi wote na
Wacha kushikana mbele yangu.
Soon tunaenda Nairobi kwanza.
we are
Acha nikwambie nini sasa.
Nyinyi kwanza sitaki ninasikia fununu ya kwamba mnataka kuoana.
Wewe hata umeenda Nairobi.
Sitaki.
Tunaoana.
Tunaoana watati.
Huyu ndo wangu, yani nimempenda tu roho yangu yote.
Heri wewe uolewe na Yakobo.
Kwani
Huyu ndo ananipigia.
Yakobo ni jina
wanakuchakulia bwana.
iko hata kwa Biblia.
Sasa kukua jina kwa Biblia na mtu
Sipati inapatikana wapi?
Kwani ni lazima ipatikane kwa Biblia?
hatujakataa, but ni wacha nikwambie.
Alafu nikuulize we mzee, unanichagulia mtu wa kuoa kama nani? Uwe ni nani?
Kama mzee wa kijiji lazima nijue Pomakani inaoa Pomakani.
Kama mzee wa kijiji. Hey. Cheki huyu.
Na amevaa Crocs.
Hawa watu wa shida wanakuanga na
Tokeni hapa.
Nitoke wapi? Kwa yani unaona watu wengine
Mlikujia wapi?
ama ni unataka chai?
wanatoka tu huko.
Ni chai unataka ama?
Unataka pesa?
Nimewambia niko na njaa.
Unakaa tu njaa.
Mzee, wacha nikwambie Wacha nikwambie.
Nyinyi watoto wa .com hamuheshimu wazee.
Sisi ni watu wa digital.
Tunaheshimu wazee wako na adabu. Uko na adabu gani? Unakuja kutuharibia hapa mastarehe unasema mzee.
Yaani wacha kwanza nimpashe. Pepo, wacha nimpashe.
Mpashe babe, mpashe.
Wewe, do you know me?
Acha matusi kijana.
Do you know me? Do you know where I come from? Let me tell you, focus your things.
Ongea Kiswahili ndugu yangu.
Yes.
Aya, focus
Mind your own business.
Hiyo business ni matusi.
mind your own.
Unatusi nani?
Yeah, mind your own business. Ona au kusoma, ati mzee wa kijiji na au kusoma, hata hujui meaning ya business.
Hata haelewi. Wewe wacha nikwambie mzee. Mzee, watu wakipendana waachana na nyinyi ndio mnachakulia watu. Do you know that this life of today is different than the other?
Ongea Kiswahili. Unachichosha bure kwa sababu hakuna kitu mimi nitasikia.
Ah.
Haya, mapenzi ya kisasa ni mapenzi tofauti na ya kale.
Babe, haelewi.
Unaenda
Saa hizi tuko digital, hatuko analog, hatukuchakulia.
Eh.
Unamchakulia kama nani? Mnamchakulia kama nani wewe mzee? Mnamchakulia kama nani? Mnamchakulia.
nitakupiga laana, nitakupiga laana.
Wewe nipike.
Yaani
I don't fear men. I don't fear men.
Nitakupiga laana wewe kijana.
I don't fear. Let me tell you. Niko na kupasha.
Na uache mambo ya kunitusi, uache, ongea Kiswahili.
We uko na miaka umekula chumvi hivi alafu unaanza kukuja hapo kichwa.
Mimi nakulanga ukali na mboka si chumvi. Wewe
Mtu uko na miaka ngapi?
babe.
Uko na miaka ngapi? Wewe unazeeka.
73.
Umezeeka bana.
Sasa uko na miaka 73.
Wewe umezeeka kila mahali. Wewe ni mzee. Wao uko na vitina.
Ona kwanza babe, ako na miaka 73 na bado anaanza kucompete na sisi.
Acha atangaze. You are totally different.
Enda uangalie mtoto wako yeye ameoleka wapi.
Nikienda hivi nirudi, mlikuwa
Sisi tunapendana,
Yeah.
mmetoka kwa hii shamba.
umesikia?
Wacha aende.
Ha?
Wacha aende. Niko nakaa hapa.
We, usitake kutuharibia.
Esh. Kwani mtu
Anatupimia.
anatupishania nini?
Kwanza mtu hata tujuani, yeye si relative wangu ama nini, anakuja kuniambia mtu mwenye nafaa nioe. Eh?
Mtapata laana ya bure.
Yakobo.
Laana gani?
Na hii ndoa haitafanyika.
Acha kunipoint.
Hata na itafanyika.
Ambia umseme sitaki. Umwambie atoke hapa.
Hii ndoa.
No, utangoja.
Nyoko. Tuone kama anakuja. Acha tuone.
Akaizi rudi. Ni njaa ilikuwa imekula.
Aka mzee kako na mshene, pepo kako na mshene sasa kama bibi. Sasa venye wewe mimi nakuoa inamuuma sana.
Inamuuma.
Alitaka nimuoe.
Aha, labda alitaka uoe msichana.
Aya, ako na msichana wake.
Hata sidhani, hata kama kuna msichana, huyo msichana huwezi mpenda hadi.
Anakaa aje?
Hadi ukimwona tu anakaa tu kama babake hivyo.
Nataka watu wamejilinda kama wewe.
Mweusi kama kaa.
Mimi sidili na watu wengine.
Si unaona venye mimi nakaa poa, hata huwezi jua nakaa kijijini, si ndio babe?
Hata wewe umeomoka.
Mtu kama huyo sasa ndiye atakuongeza shida.
Acha nikonifahamu kama ameenda. Kameenda.
Aka kuna kitu katatuambia.
Acha sisi tujienjoy. Hebu acha tuende tujienjoy. Lakini unaona, I'm ready for everything.
Yes, babe.
I'm ready to prevent you. Yani niko hapo kukusupport in every situation. Whatever we will pass across, I'm ready to beat. Hata kama ni mawe itapinga nisikuoe, ndachukua mawe nirushe.
Utaichukua?
Ndarusha hivi.